سبب التقسيط بثمن السلعة في غير الربويات. Ewe ndugu yangu, hakika tumefahamu hukumu ya riba inahusika na vitu maalum kama ulivyokuja utajo wake katika hadithi, na ni kama hivyo kwenye kulaikisha na vitu hivyo kwa kugusia juu yake, na ni lazima kuchunga kufanana na kutowekea muda na kukabidhiana. Je, ni ipi hukumu ya ziada inayozuka zaidi ya bei ya siku ya mkataba kwa sababu ya kulipa kidogo kidogo thamani ya bidhaa katika vitu visivyo na riba?
يا أخي، اعلم أولا أن غير الربويات لا يشترط في صحة البيع فيها المماثلة والحلول والتقابض في مجلس العقد، بل صحة معاملة البيع تعتمد على المساومة والتراضي بين العاقدين، وعلى عدم موانع الشرع في ذلك العقد، كما أرشدنا الله إلى ذلك فقال: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم، إن الله كان بكم رحيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما البيع عن تراض. أخرجه ابن ماجه. النصوص الشرعية تدل على أن المعاملة تعتبر وتصح عن تراض من المتبايعين، وكذا عدم موانع الشرع لما أخرجه أحمد عن سماك عن عبد الرحمن بن عبد الله بن مسعود عن أبيه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صفقتين في صفقة. قال سماك: هو الرجل يبيع البيع فيقول: هو بنسء بكذا وهو بنقد بكذا وكذا، فهذا ممنوع في الشرع. فإذا انتفت موانع الشرع عن العقد ووجد التراضي بين العاقدين في التقسيط عند وفاء ثمن السلعة في غير الربويات، صح العقد ولو مع الزيادة بأكثر من سعر يوم عقد البيع، كما جاء ذلك في كتب الشرع. لو تساوم المتبايعان على السعر قبل إجراء العقد ثم اتفقا في نهاية المساومة على البيع تقسيطا وعقد العقد على ذلك، فإن العقد صحيح ولا حرمة فيه ولا إثم. انتهى. الفقه المنهجي، كتاب البيع، البيع بالتقسيط، الصفحة 33. ومن هنا وجدنا لا مانع في الشرع من البيع بالتقسيط ما معيار الشرع يراعى، وكذا الزيادة بالتقسيط ما دامت لم تتجاوز حدود الشرع. قال في الفقه المنهجي: أما أن يعطيه سلعة قيمتها الآن 1000 فيبيعها له ب1100 إلى أجل أو تقسيطا، فهذا ليس من الربا في شيء، بل هو نوع من التسامح في التعامل وتيسير، لأنه أعطاه سلعة ولم يعطه دراهم أو غيرها، ولم يأخذه منه زيادة من جنس ما أعطاه. انتهى. يا أخي، اتضح لنا أن الزيادة التي تحدث من المعاملة في غير الربويات مع مراعاة حدود الشرع لا بأس فيها، والله أعلم. Ewe ndugu yangu, kwanza jua kwamba vitu visivyokuwa na riba hakushartizwi katika kuswihi bei, kufanana, kutowekewa muda na kukabidhiana katika kikao cha mkataba, bali kuswihi muamala wa bei kunahitajia kupatana na kuridhiana kati ya watu wawili wenye kufanya biashara na kukosa vizuizi vya sheria katika mkataba huo, kama alivyotuongoza Mwenyezi Mungu katika hilo akasema: Ewe wale ambao wameamini, katu ninyi msile mali zenu ninyi kati yenu kwa iliyo batil, lakini kwamba iwe biashara kwa makubaliano kati yenu na kwa usafi wa moyo. Na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika si vinginevyo bei ni kwa kuridhiana. Hadithi hii ameitoa Ibn Majah. Nasu za kisheria zinafahamisha kuwa muamala huzingatiwa na unaswihi kwa kuridhiana muuzaji na mnunuzi, na vile vile kukosa vizuizi vya sheria, kwa hadithi aliyoitoa Ahmad kutoka kwa Simak kutoka kwa Abdurrahman ibn Abdillah ibn Mas'ud amesema, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam bei mbili katika bei moja. Amesema Simak, bei hiyo ni mtu anauza kuuza ambapo anasema bei hiyo hiyo kwa kuchelewesha ni kwa kiasi kadhaa na kwa nakdi ni kwa kiasi kadhaa wa kadhaa. Hili ni lenye kuzuiwa katika sheria. Hivyo basi vilikosekana vizuizi vya kisheria katika mkataba na kukapatikana kuridhiana kati yao wenye kuuziana kwa taksiti wakati wa kutekeleza thamani ya bidhaa katika vitu visivyo na riba. Umeswihi mkataba japokuwa pamoja na ziada kubwa kuliko bei ya siku ya mkataba, kama lilivyokuja hilo katika vitabu vya sheria. Lau wakapatana wenye kuuziana juu ya bei kabla ya lau wakapatana wenye kuuziana juu ya bei kabla ya kupitisha mkataba, kisha wakaafikiana mwisho wa makubaliano juu ya bei kwa kulipa kidogo kidogo, na ukafungwa mkataba kwa maelewano hayo, basi hakika mkataba huu ni wenye kuswihi na hapana uharamu katika hilo wala madhambi. Mwisho wa kunukuu. Rejea Alfiqhu Almanhaji, kitab Albay' bitaqsit, asafhata 33, ukurasa wa 33. Na hapa tumekuta kuwa hakuna kizuizi katika sheria kutokana na bei ya taksit, muda wa kuwa vipimo vya sheria vinachungwa, vile vile ziada ipatikanavyo kwa taksit, muda wa kutopetuka mipaka ya sheria. Amesema katika Alfiqhu Almanhaji. Ama kumpa bidhaa ambayo bei yake hivi sasa ni 1000 na aiuze kwa 1100 mpaka muda maalum au kidogo kidogo, hili si katika riba katika kitu chochote, bali hiyo ni aina katika kusameheana katika muamala na kutia wepesi, kwa sababu yeye ametoa bidhaa akampa mtu, na huyo mtu hakumpa dirham au kingine, na hakutoa ziada ya jinsia ya kile alichokitoa kumpa. Ewe ndugu yangu, imekuwa wazi kwetu sisi kuwa ziada yenye kupatikana kutokana na vitu visivyo na riba pamoja na kuchunga mipaka ya sheria, hapana hilo, hapana vibaya katika hilo. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kama hujashuka, kuna maelekezo. Sheikh anatuma mjumbe kwamba ukishatoka kule upite kwa Sheikh, na huyu ni Adam Tariki ndo anajua historia yake vizuri. Alhabib Tariki ndo anajua historia yake vizuri. Ni Mang'ati ambaye amesilimu mwaka jana katika mwezi kabla ya mwezi wa Ramadhani, na ameanza masomo mwaka jana mwezi wa Ramadhani, kama sikosei, kwenye Ramadhani ya 15 au 17 na